Wa madiwani mbalimbali wanarudi. Mnaona yanayotokea Arusha, Lema amebakia mwenyewe kule Arusha. Sasa utakachokuja kugundua, wamegundua sasa mkakati wa kuingia ndani ya Ikulu ya Tanzania kwa njia ya kununua Watanzania, kwa njia ya kununua wanasiasa wachache kwa masilahi yao. Wamegundua sasa haiwezekani tena. Wameamua sasa kutafuta namna ambayo watasababisha ili taifa lisitawalike, pawepo na fujo kama ambavyo iliyoko Burundi, kama ambavyo iliyoko Rwanda, ili sasa hawa wanyonyaji wa rasilimali za kidunia waweze sasa kufanya kama mbu anavyonyonya damu, kutumia ile proboscis yake kunyonya rasilimali za taifa hili wanavyotaka. Ndugu yangu Lema, pole sana, najua kuna msiba mkubwa unakupata hapo Arusha, na mimi nikuhakikishie tu umeanza kumangamanga, mara unafikiri Arusha, unafikiri Hai, lakini nakuonea sana huruma. Huu msiba mkubwa sikueleweka na Chadema nilivyoondoka, lakini sasa tunaendelea kuelewana. Sasa huu msiba mkubwa, mimi nikitoka hapa ndugu yangu naelekea kwenda Arusha kwenda kusherekea na makamanda ambao wamekaa chini wakagundua Mbowe ameuza chama na kila kitu kimeuzwa. Sasa wamerudi huku. Na nikwambie Mheshimiwa Msiba, Mbowe alisimama kwenye mkutano ule wa siku ya uhuru, akawa anataka eti maridhiano. Mbowe ni mwizi. Yaani wewe, sisi taifa hili tunamuuliza Mbowe bilioni 15 ambazo serikali hii ya Chama cha Mapinduzi anayoiita ni serikali ya kidikteta imekusanya kodi. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imekusanya kodi ikampa Mbowe na chama chake zaidi ya bilioni 15 ruzuku kwa ajili ya kuendesha chama chake. Hicho chama napokuambia ni lile lile jengo na rangi ni ile ile aliyoiacha Slaa. Nikiingia ndani kochi ni zile zile alizoziacha Slaa, carpet ni ile ile. Lakini ukimuuliza Mbowe kwamba ni kisima gani hata wametumia hizo bilioni 15 kuchimba ili kuwapa wananchi maji maskini huko vijijini, hakuna. Ni mita ngapi za bombo wamenunua? Hakuna. Pesa ziko wapi? Hakuna. Alafu wanataka maridhiano ya kitaifa. Mwambie Mnyika, Mnyika ameingizwa. Namuonea sana Mnyika huruma kwa sababu Mnyika mimi naamini akili zake, lakini bahati mbaya ameamua kutumika vibaya na watu ambao wanaliuza hili taifa. Mnyika utakuwa ni katibu mkuu pekee wa Chadema aliyewahi kukiongoza Chadema wakati hakina hata mbunge mmoja. Hakina hata mbunge mmoja. Lakini nimjibu ndugu yangu Heche. Huyu Heche kwenye jimbo lake huko Tarime kuna kampuni kubwa ya madini ambaye amesaidiwa sasa hivi anapata hela nyingi sana. Lakini huyu Heche kunakuwa na zaidi ya bilioni 9 tu. Nimeenda mimi kama mjumbe kamati za bunge, tumekwenda kwenye jimbo lake, wanapokea kila mwaka bilioni 9 kwa ajili ya maendeleo ya wilaya. Yeye akiwa mbunge, tunaenda tunakuta shule hazina choo, tunaenda tunakuta zahanati na hali mbaya, lakini bilioni 9 yeye hakuona zinatumikaje. Mimi nachosema leo Rais John Pombe Magufuli anakuja kusaidia madini yetu na rasilimali zetu zote zitumike. Akahangaike na mambo yake ya jimbo, aachane na mambo makubwa ya kitaifa yatakayofanywa kuboresha madini, ili na yeye kwenye jimbo lake aweze kufaidi na watu wa Tarime wafaidi. Sasa yeye tunajua mkakati wake na watu wa mgodi ambao alikuwa anafanya nao, ambao ndio ulio ufisadi watu wa Tarime. Ndio ulio ufisadi watu, na watu wa Tarime wameshamgundua, wanaenda kumuondoa kwa sababu anashirikiana na watu wanaowaibia watu wa Tarime. Nimalizie kwa kusanya wadhubutu kujitokeza. Na mimi niwaambie tu, nyie subirini kiboko, haitafika mwezi wa 5 tutaelewana, tutaelewana kama wanaume. Haitafika mwezi wa 5 Mbowe atazimia, atakuwa anakumbatia godoro hivi.